Hi guys, once again, wakati mwingine mwema ambao Mungu ametusaidia, ametulinda, ametuwezesha, ametupigania na mitego ya shetani ambayo ametutegea haikutunasa. Maana shetani yako kila mahali, anawinda watu wa Mungu, na huu ndio wakati mwingine mwema ambayo Mungu ametupa, na nafurahi sana kwa maana ametusaidia, ametufikisha mahali tumefika. Na kwa sasa zaidi nawashukuru wale ambao mnaendelea kutusupport kwa YouTube, kwa Facebook page. I thank God for that. Na ya muhimu si tu kusubscribe ama tushare ama tu nini. Ya muhimu bado hiyo ni muhimu, lakini ile muhimu kabisa zaidi kabisa ni kusikia kile ambacho tunaongea hapa, ndicho kitakaoweza kukusaidia katika maisha yako na pia kujielewa ni nini inaendelea. Kwa maana ya haya mafunzo hayafundishi makanisa yote. Kuna makanisa ambayo hayafunzi mafunzo haya. Kuna mapastors, watumishi wa Mungu ambao wafundishi haya mafundisho. Kwa hivyo nawashukuru sana wale ambao mnaendelea kusaidika na pia wale wanaendelea kusubscribe, to share and comment. We thank you all of you. Tunawashukuru wote. Niliwaambia the only thing that you can do it is just by subscribing our channel, sharing, liking and commenting. Hiyo utakuwa zaidi ya pesa, hata utakuwa zaidi ya kutupea pesa. Kwa maana we want this channel isaidie watu wote dunia mzima. Kwa hivyo nawashukuru sana. Huu ni wakati mwingine, siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Tumekuwa tukifundisha mambo kuhusu maagano mabaya, na tulianza wiki ambayo imepita na already tushaweka kwa mitandao part 1 na part 2. This is a big topic ambayo inahitaji kufundisha tu polepole ndiposa kila mtu aelewe, kwa maana tumejua ya kwamba kuna watu ambao wametekwa nyara na maagano mabaya ya siri. Kuna watu ambao wametekwa nyara na maagano ama maagano ya siri ambayo yanawekwa na washawekwa pale, wanalemewa kujitoa pale. Kwa hivyo before nianze, wacha niombe Mungu anisaidie na atusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema ni asante kwa maana wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Ninakuita Bwana ninapoenda kuanza hii topic, mfalme wa falme, ukawe pamoja nami nikazungumze maneno yako, nisije nikazungumza maneno yangu. Tuma Roho Mtakatifu aniongoze ninapoenda kunena na watu wako kwa mitandao, mfalme wa falme, kwa sababu umenipa nafasi hii. Naomba Yesu ukaweze kuwa pamoja nami, achilia kibali chako, baraka zako na Roho Mtakatifu akaweze kuniongoza, na kila ataweza kuona huu ujumbe, mfalme wa falme, ukawe wa baraka katika maisha yake. Bwana, nimeshukuru wewe kwa sababu ya kunipa uhai na kupa watu wako uhai na kuwalinda. Huu ni fursa nyingine, mfalme wa falme, tunaomba na tunasimama katika hii nafasi tunaomba msamaha kama tumekukosea mfalme wa mfalme, kwa kujua ama pasipojua. Mimi nimechukua nafasi hii kuomba msamaha. Wacha Roho Mtakatifu akaniongoze, ndiposa nikaweze kunena kile ambacho utakituma katika roho yangu. Chukulia hapo, tawala maisha yetu, tawala familia zetu, tawala nchi yetu ya Kenya, amani ipatikane. Wakati huu Kenya iko na kipindi kigumu ambayo ni cha maandamano.
Bwana, tunaomba maandamano ishe, mfalme wa falme. Wacha ukaleta amani kwa watu wako Kenya na waishi kwa amani, mfalme wa falme. Wewe ni Mungu mwaminifu na umesema kwamba taifa ambayo imeongozwa na mashauri mabaya huanguka. Mashauri mabaya huleta vita katika taifa. Kwa hivyo hatutaki vita katika taifa yetu. Tunahitaji amani, mfalme wa falme, katika kanisa, amani kwa biashara, amani kwa mashule, amani kwa institution zote za Kenya, mfalme wa falme, nchi zote na miji kuu yote, mfalme wa falme. Nimetangaza amani tawala katika hizo miji, mji wa Mombasa, wa Nairobi, ni Kisumu, na zile miji zingine zote, mfalme wa falme, tumetangaza amani. Na ninapoenda kuanza, anza na mimi, na ninapomaliza, maliza na mimi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Vile tumesema kwamba when you subscribe this channel utakuwa umetusupport, na when you share the same way utakuwa umetusupport sana. So your work is kufinya hapo kanini, una subscribe the channel ndio grow, ndio tupate pia hata nguvu za kufikia wengine. Na pia kama unaweza taka kutusupport, nitakuwa nina display my number there. Ama unaona makosa yote kwa hii channel, ama pia unataka kutubariki na cameras, stands na kitu yoyote tu mzuri, I will be displaying my number there, na unaweza tupigia, kwa maana hii ni channel ina grow, na kama hata wewe unataka kutubaia kamera na pia hiyo ni mzuri, nitaweka my number there, unaweza tupigia, kwa maana ukiona hii ambayo tunaendelea kuongea hapa, ni mambo yako katika maisha ya watu wako, watu wa Mungu, na mara nyingi unapata ya kwamba hawajielewi. Kwa hivyo kuna mambo ya siri inafanyika katika maisha yetu, na mara nyingi hatuelewi ni nini inatukula, na ndio maana mimi nikaja katika mitandao ndio kila mtu aweze kuelewa ni nini inaendelea katika maisha yake, kwa maana lazima mtu atambue ni madhabahu ya aina gani ambayo inamkula katika maisha yako, na pia ujiunge with the right altars na ufanye maagano mengine mapya, kwa maana Yesu anasema yeye ndio analeta maagano mapya katika maisha yetu. Kwa hivyo na mpendwa, na kuna story nimeulizwa na watu ya kwamba Kalonzo ako wapi. Bado sija connect vizuri na Kalonzo, ndio najaribu it was just an introduction yenye mliona. Kwa hivyo I'm trying to connect, ndio sasa Kalonzo aanze kufanya maneno. Na sio Kalonzo tu, kama unajua mtu yoyote ambayo ni comedian, we need them, all of them. Tunawahitaji ndio watusaidie, at least tukue tuna mentor watoto na kila mtu. As I've told you that this program, this TV, it has many programs na ni program za kutusaidia. Kwa hivyo wapendwa, na washukuru sana. Kwa hivyo part 2 tulikuwa tunaongea kuhusu maombi maalum ya kujinasua na roho za kiuchawi na waganga na kuzimu, na tukakuwa pale part 2 tukaonyesha laana zote ambazo zinatukula na vile namna tutaweza kuendelea kujinasua kwa hizi madhabahu. Kwa hivyo nikakuwa nimetoa points alama kama 10 hivi tukazungumzia, na pia leo naendelea kutoa maalama namna ya kujinasua kwa haya madhabahu, na sielezi mambo mengi kwa maana kuna watu wajielewi. Ukisoma point number 11 inasema agano lolote la siri ambalo ni la uovu ninakuvunja katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna maagano ambayo ni asiri watu wanaingia, na wacha tusikie kitabu ya Isaya.
Isaya 60 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo,
Wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
wala hapana waokoaye, wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wala hapana awezaye kusema rudisha. Watu hawa angano za siri zinapofanyika, watu wanakuwa mateka. Haleluya! Watu wanakuwa mateka.
Amen.
Hizi angano za siri zikifanyika, watu wanatekwa nyara, wanaingizwa katika utumwa, wengine wanakuwa pale magerezani, wanakuwa ya kwamba hawajui ni nini inaendelea katika maisha yao. Unapata ya kwamba shetani na gereza zake zimejaa watumwa na mateka, na wanatumika na shetani mara mingi, na ndiposa hii angano ya siri ikifanyika, mtu anaingia ama haya maagent ambao wametumika na haya maangano ya siri yanafanyika na hao watu wanaingia katika maisha yako and they change your system, spiritual system. Unapata ya kwamba ile maisha unaishi sio hiyo ambayo Mungu alikupangia. Unapata ya kwamba unaishi maisha mangumu, ni kung'ang'ana, ujielewi, hakuna amani, uliolewa, kwa maana hiyo ndoa yako si ile ambayo Mungu alikupangia. Kwa maana kuna maangano ya siri imewekwa. Yesu akasema ya kwamba yeye analeta angano jipya. Kwa hivyo kuna angano, a new covenant that you have to, lazima ufanye na Yesu ndio maisha yako ibadilike. Ndio hizi angano za siri zinafanyika na zinafunga maisha yako, unapata ya kwamba wewe ujielewi. Ndiposa zitoke na ziende, lazima kuwe na angano jipya liletwe katika maisha yako. Kwa hivyo point number 12 inasema, ninanyunyusia damu ya Yesu kuvunja laana zote. Na lazima damu ya Yesu inyunyusiwe katika haya malaana zote tulisema, tukasema ya kwamba kuna laana ya umaskini, kuvunjika kwa ndoa, kufanya jambo na ufanikiwi, kufanya kazi lakini pesa hakuna. Hebu tusikie Biblia tena.
Katika kitabu ya Zaburi
Zaburi
66 na mstari wa 11 inasema hivi: ulituingiza ndani ya wafu
66 na mstari wa 11 inasema hivi, ulituingiza ndani ya wafu
na kuweka viunoni mwetu,
na kuweka viunoni mwetu
mzigo uliotulemea.
mzigo uliotulemea. Kwa maana kuna laana zinaingizwa katika wanadamu na zinakuwa mzigo ambao umewalemea. Haleluya.
Amen.
Unapata ya kwamba wameingizwa katika maisha yao na mzigo ambao umeingizwa katika maisha yao, na haya watu wanafanya maangano mabaya wa inapoingia ndani ya wafu na kuwekwa viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Unapata ya kwamba katika maisha yao wanawekwa mizigo ambao itakuwa inawalemea. Na ndiposa hapa mahali ingine nikasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kuteswa. Kwa hivyo kuna watu katika maisha yao wanaibiwa na madhabahu mabaya na kuteswa. Kwa maana haya maangano mabaya na madhabahu mabaya, agreements zinafanyika katika maisha yako kwa kujua ama pasipojua, unapata ya kwamba zimekufunza. Wanasema zinakufunga, wanasema kwamba umeibiwa, unapata baraka zako zimeibiwa, na unaanza kuteswa. Ndio maana wote wamenaswa katika mashimo. Umepata ya kwamba watu wamenaswa katika mashimo. Unapata wewe ni mzazi lakini umenaswa, huwezi saidia watoto wako, kwa maana madhabahu inaona ukisaidia watoto wako watasoma na watakuwa kitu ya maana. Kwa hivyo hawa ni watu wameibiwa na kuteswa. Haleluya! Na kuteswa, na wote wamenaswa katika mashimo.
Amen.
Na unapata kwamba wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Unapata kwamba wamefichwa katika magereza za uovu. Unapata kwamba mtu amezama katika pombe, kwa maana anateswa, ameibiwa.
Akili zake zimeibiwa, moyo wake umeibiwa, lakini unapata vile analewa asaidii familia yake, kwa maana amefichwa katika gereza la pombe. Haleluya! Wamekuwa mawindo, wengine wamekuwa mawindo. Haleluya! Watu wanawindwa sana. Haleluya! Wala hapana awaokoae. Na pale pale, kwa maana mko katika mikono ya maagano mabaya, na kuna mambo mabaya yanapofanyika, kuna ufalme fulani umekuwa nyuma ya hayo maneno. Kwa hivyo unapata ya kwamba hakuna mtu anaweza kukuokoa, kwa maana wewe binafsi utaokoka. Kwa maana ukishaokoka, Mungu ama Yesu tokea na kukukomboa. Kwa hivyo lazima utie na ufunje haya maagano mabaya, ndio maisha yako ikuwe mazuri. Wamekuwa mateka. Unapata ya kwamba hawa watu ambao wako ndani ya maagano mabaya wamekuwa mateka, hawana maisha mazuri, kazi yao ni kung'ang'ana na kuteswa. Haleluya! Unapata ya kwamba tunang'ang'ana na kuteswa. Kuna wakati nilikuwa na kipindi kigumu, nilikuwa tu nimeibiwa na maagano na nikateswa, nikanyanyaswa, lakini wakati nilipoamua na kuvunja haya madhabahu, maisha yangu ikawa mazuri. Kwa hiyo wala hapana asemaye rudisha. Na unapata ya kwamba watu wamekwama pale, lakini hakuna mtu wa kusema rudisha haya madhabahu, imewafunga wote wote. Yesu akasema katika kitabu cha Hebrews anasema ya kwamba yeye ameleta agano jipya. Haleluya! Yesu ameleta agano jipya katika maisha ya watu wake. Kuna wakati Ezekieli akiwa mtumishi wa Bwana, mji wao ulianza kuharibika, na Ezekieli akawa anaomba sana na anashangaa ni nini inakula mji. Na alipokuwa anaomba, Biblia inasema Roho wa Bwana akamuinua na akampeleka katika lango na akamuonyesha wazee 25 ambao walikuwa wanapangia mji, na ndiposa anasema haya maneno. Kwa hivyo mimi najaribu kukuonyesha kuna wanadamu wanapangia wengine. Kwa hivyo hawa wazee 25 katika mji wa Hezekia walikuwa wanapanga mambo, wanatoa mashauri mabaya na kupanga maovu katika huyo mji. Ndiposa tukasema ya kwamba katika hii point ya 11 siri ambazo ambalo ni la uovu. Kwa hivyo hao wazee wakakuwa wanatoa siri ambazo ni za uovu katika huo mji, na unapata ya kwamba watu wakafa, wengine hawafanikiwi. Biblia inasema kwamba hao wazee wakawa ndio wanapanga siku za kujenga. Wao ndio wanaamua mtoto akisoma na kujenga, na hii ni maisha mabaya. Kwa hivyo kuna wanadamu wanapangia wengine, wanawatesa, wanawanyanyasa kwa sababu ya agreement za siri, na unapata kwamba zinafunga watu. Ukisoma Waebrania 9:15 inasema, na kwa sababu hii ni ujumbe wa agano jipya. Kwa hivyo Yesu, huu ni ujumbe kwanza unatengeneza agano jipya. Yesu amekuja alete agano jipya ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Kwa hivyo kuna agano la kwanza ambalo nimekuambia ni agano la siri, na linafunja watu wa Mungu, linawaumiza sana hao walioitwa, walioipokea ahadi ya urithi wa milele. Kwa hivyo agano la kwanza ambayo inasema iko hapa kwa kitabu, ambayo ndio maagano ya siri inafanyika ya kutufunga. Ndio nasema ya kwamba haya ni maagano ya kutufunga. Ukisoma point nyingine inasema nina nyunyusia damu ya Yesu kuvunja laana zote za dhambi zangu. Unapata ya kwamba mtu binafsi, vile tulisema kama kwamba kuna laana ya uharibifu wa kiakili na kimwili ya mtu binafsi, unapata ya kwamba hiyo ni dhambi ama laana ambayo imeambatana na dhambi ya mtu binafsi kuharibika. Na unapata ya kwamba yeye amejaribu, na siseme watu wengi wanasema ya kwamba ati wamerogwa. Si ati wamerogwa, wengine ndio wamejiroga na mambo na matendo maovu mabaya, kujiingiza kwa mambo haifai. Kwa hivyo si ati Mungu hajui hakuna ati hakuna uchawi. Uchawi iko, usisati, uasherati, waongo wako, lakini kuna ule laana ya uharibifu wa kiakili na kimwili wa mtu binafsi. Mtu yeye mwenyewe anajiharibu kwa mambo ambayo mabaya anafanya. Ndio haya mambo nakwambia, haya ni maagano ya siri inafanyika kufunga watu wa Mungu. Na ndio leo hii na nimekuja na kufumbua watu macho. Ingine inasema, Bwana, badili laana zote zilizoelekezwa kwangu kuwa baraka. Kwa hivyo haya mateso yote kuna uwezekana Yesu ayabadilishe haya laana zote ambazo ziliwekwa ziwe baraka katika maisha yako. Kila nguvu ya uovu iliyoelekezwa kwangu ninakuamuru kurudi moja kwa moja kwa mtumaji katika jina la Yesu. Kila nguvu ya uovu, kila nguvu ya uovu iliyoelekezwa kwangu, iwapo kuna uovu utakaoonekana katika maisha yako, kuna mtumaji, kuna mtu ametuma kwa kuweka maagano ya siri katika maisha yako, na unapata ya kwamba msichana haolewi, msichana akiolewa hapati amani, akiolewa hapati mtoto, anakuwa na maisha magumu sana. So hiyo unapata ya kwamba pale kwa ndoa yake hakuna amani. Ingine inasema, Bwana Mungu wangu, naomba kila alichosema adui kwangu akitawezekana katika maisha yangu. Kwa hivyo maadui wanajiinua na wanaanza. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati ya kwamba laana hizi zote nitazitia maadui zako na wanaokuchukia. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 7. Anasema laana hizi zote atazitia wale ambao walikuwa wanakuchukia na waliokuwa wanakutesa. Mstari wa 7 anasema laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao waliokuchukia, waliokuwa wakikutesa. Ya kwamba hawa waliokuwa wanakutesa na kukuchukia, laana hizi zote atazichukua na azitie kwao. Haleluya. Kwa hivyo laana zinaweza badilishwa, kwa maana mwandishi anasema badilisha laana zote zilizoelekezwa kwangu kuwa baraka. Kwa hivyo laana zote zikaelekezwa, zile zilioelekezwa zikakuwa zikuwe baraka katika maisha yako. Ninajiondoa na kujitenganisha katika dhambi yoyote ya mateka iliyomilikiwa na uadui katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna dhambi ya umateka, kwa maana nimekuambia hao watu wanakuteka nyara kupitia haya maagano wanafanya, unapata ya kwamba wao wanakuteka mateka, vile tumesoma Biblia ya kwamba wao wanakutega, wanakuchukua mateka na wanakutesa, kwa maana wameweka maagano ya siri ambayo wewe mwenyewe huyajui. Ninajifungua na kujiondoa kutoka kwenye kila kifungo cha kurithi katika jina la Yesu. Kuna kifungo ambazo sio chako wewe mwenyewe binafsi kujitakia. Unapata ya kwamba ni kifungo wewe umetengenezewa na mtu na kikafunga maisha yako. Kama ni mwanafunzi, kifungo kilitengenezwa kikammaliza. Unapata ya kwamba alikuwa akuwe kitu mzuri, lakini kwa sababu ya zile vifungo kilifungwa, unapata kwamba yeye hajasoma, lakini akisoma hakuna kazi. Mwanamke the same, anapata mdoa, anasoma lakini haolewi, anakuja kukua mtu bure kabisa. Kwa hivyo wapenda na washukuru sana, waacha tumalizie ya mwisho. Bwana, tuma joka lote lako la moto kwenye misingi ya maisha yangu Na uharibu, ulikate kila pando ambalo amelipanda adui katika maisha yako. Unapata ya kwamba adui amepanda chuki katika maisha yako, amekupandia hasira katika maisha yako, amekupandia wivu katika maisha yako. Unapata ya kwamba hiyo sio mpango ya Mungu. Unapata ya kwamba maisha yako, all days of your life, you are there to struggle with life. That is not our plan. Hiyo sio mpango ya Mungu. Ndio maana nakueleza namna ya kujitasua na maombi, namna ya kuomba. Ndiposa mimi naleta haya maneno, ninapitisha damu ya Yesu katika mifumo yote ya mwili wangu, mfano wa damu, wa fahamu, wa chakula, wa upumuaji, wa takamwili, kuisafisha mabaki yote ya urithi wa vitu viovu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo maagano yanafanywa ya damu, yanavunja ule kufahamu kwako, unapata kwamba imesafisha maisha yako. Damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu unisafishe kile kiungo cha mwili wangu, figo, moyo, mapafu, macho, masikio, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hata kusikia kwao na kupotea masikio si kawaida, pia macho the same si kawaida. Shida zingine za mwili, figo kutolewa, ati unasikia mtu alitolewa figo, ati imeoza moja, ati unapata kwamba lazima sasa mwingine ang'olewe figo ndio iwekwe kwa mwingine. Vitu zingine hakuna kawaida, ndugu zangu. Kuna mtu ama madhabahu yanasukuma hizi vitu zionekane katika maisha yako, na lazima ujue namna na kuomba. Ilisemekana ya kwamba katika part 1 tukaona ya kwamba lazima tuombe sana kwa bidii ndio haya mambo ivunjike katika maisha yetu. Ndio maana nimekuja tena na nawaambia kwamba lazima damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu upitishwe katika maisha yetu, utusafishe tukue tuko huru. Ninavunja mikataba yote ya kiukoo na kikabila inayohusisha mimi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mnapata ya kwamba katika ukoo wenu umehusishwa kwa mambo ya ukoo ambayo haikuruhusu uende zaidi na maisha yako, na pia kabila yetu kama ni sisi Wakamba, unapata ya kwamba kabila zetu kuna zile kiwango ya kimasomo huwezi pita. Unapata ya kwamba sisi tunaumia pale na tujui namna ya kusonga. Kwa leo acha nifikishe hapo mstari wa 24. Ninajiondoa, ninajivua, vunja laana zote za kikabila na za kiukoo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hizo laana zote za kiukoo na kikabila lazima zivunjwe na maisha yako yawe mazuri. Kwa hivyo wapendwa, asante sana kwa kunisikiza na kwa kunivumilia. Hii ni part 3 ya kile ambacho tumekuwa tukiongelelea. Kwa hivyo nikimaliza, nawaomba sana sana usisahau kusubscribe, to share and comment. That is the only way that you can support us. Na Mungu abariki sana na awe pamoja nanyi. Ni mimi wenyu Apostle, ni mimi wenyu Evangelist James. Mungu abariki sana.